Ushawahi kumuona amenuna?
Kabidhiwa mechi.
Wewe ushawahi kumuona amenuna? Yule mwamba sasa akiwa Azam FC alikuwa anatupia yule mwamba hatari. Amekuja huko watu wamemtia kamba, wamemtupia ukinyemba. Sasa na ndio maana tukaona bora tumpe siku maalum, tuiite Dube Day, ni siku ya kwenda kuimfungua. Dube leo asipotupia, tukionana kwa naomba ndai 10,000. Dube leo asipotupia leo.
Mtoto Polo.
Hey, mambo vipi kaka?
Tupo vizuri?
Ah, baba mimi niko vizuri. Mimi niko vizuri kama unavyoona nimechangamka. Yaani nimechangamka kweli kweli, yani na mwemweseke namna kama maji ya kwenye mto. Unashawahi kukutana na kimbunga cha maji wewe? Ndio mimi baba. Hii ligi ya mabingwa. Na ligi hii inahitaji watu waliokuwa strong, wanaume wa ukweli. Na ndio maana tunajitenga ligi ya watoto ile kule, ligi za mabingwa hii hapa. Na ndio maana ukiangalia hata sisi mpinzani wetu alikuja kwa muda mwafaka. Tangia majuzi yupo. Lakini hebu nenda kaangalia kwenye kombe la shirikisho ambao anacheza kesho. Mpinzani wa mtoto Amodi hajaja mpaka sasa hivi. Nimeingia kwenye ukurasa wanakwambia anateremka leo. Sasa mechi kesho, mpaka sasa hajateremka. Hiyo timu hiyo michuano ni midogo. Lakini ligi ya mabingwa kama unaona leo CAF wamesimama kutuangalia sisi duniani kote. Sasa hivi wamesimama wanatuangalia sisi, ndio ujue kabisa hii ndio ligi ya mabingwa. Na ndio maana hata kocha mwenyewe alokuja anaitwa professional wa mpira, alafu anakuambia ligi ya mabingwa huku ndo nyumbani. Na anakuambia leo tunagusa, tunaachia twende kimataifa. Kwa sababu na kocha mpya, nina kocha msaidizi mpya, yani kila kitu kimebadilika. Sasa kama Ibenge alikuwa amemsoma yule Gamondi, waambieni tumebadilika kila sekta. Yeye mwenyewe kwanza Ibenge jana si juzi alikuwa anaulizwa, anakuambia yani sielewi Yanga niende nikaikabie wapi. Kiukweli nilikuwa nimeufuma ule nimeukamata ule mfumo wa Gamondi, lakini umemleta kocha mpya ambaye sielewi ataingia na mfumo wa aina gani. Lakini kocha huyo kwetu kutoka German Movic anakwambia mimi pila langu nakwenda kulipiga kesho ni kwamba la kimataifa tunalisaka taji la klabu bingwa, kwa sababu from to Tanzania ligi ya mabingwa hatujawahi kuchukua kwa miaka mingi sana. Sasa huu 2024 25 huu ni wakati wetu wa kwenda kubeba ndoo, na ndio maana ukiangalia tumekaa kimataifa kweli kaka, hatuna umbambamba sisi.
Kocha ni mpya.
Unajua watu wanasema Yanga imemfukuza Gamondi au mechi zile mbili. Yanga haijamfukuza Gamondi kwa mechi zile mbili. Sisi tuliona ule umakali unapungua. Unajua kama ulianza na 5 basi nende kipungua sana 4. Sasa tuliona kila kukicha anashuka kiwango. Tulianza na 5-5, tukaja 2-1, tukaja 1-1, tukaja 1. Sasa moja yenyewe unakuta ukishinda babu unakamata moyo. Sasa tukaona huku tunakokwenda tunakuja kupoteza, na ni kweli. Unaona mechi mbili tumepoteza pale nani pale Chamanzi pale. Lakini sasa tukiangalia kinaga ubaga tukaona kwanza huu uwanja kwetu sisi sio rafiki. Huyu kocha kwa sababu sasa hivi yale makali ya mara ya kwanza aliyokuja nayo, unakumbuka alianza na 5-5 tukaona yale makali ya mara ya kwanza yameisha. Sasa tunakoelekea hii ligi ya ligi kuu sasa hivi ina upinzani mkubwa sana. Hapa ni kufanya big the change, tukachukua maamuzi magumu kwa muda mwafaka. Kama unavyoona sasa hivi amekuja kocha mpya, mechi ya kwanza sio ligi kuu, ligi ya mabingwa. Sasa ligi ya mabingwa unajua siku zote la ushindani, bora ligi ya ndani mnakuwa mmeshasomana viwanja vyetu tunavijua. Lakini sasa tunakwenda kukutana sisi, ingawa Benjamin Mkapa kiwanja tumekizoea, ila Ibenge hata mwenyewe kama ni mzoefu, lakini anakwenda kukutana na kocha ambaye ni mpya. Lakini kocha huyu kwa jinsi nilivyomfuatilia anaonekana ni bora kweli kweli, kwa sababu ukimwangalia Mamelodi Sundowns na ubora wake wote hajawahi kuchukua pointi 3 kutoka kwa huyu mwamba. Kwa huyu kocha, huyu jamani, huyu jamaa aka professional. Na yeye mwenyewe kwanza ukimsikiliza maongezi yake anakwambia kila mchezaji kwangu mimi ni star. Sitaki mchezaji ambaye ajione star. Kwa kila mchezaji sasa hivi atapata namba. Sasa mshuhudie Baraka sasa atakuwa anapata kila wakati. Kibwana naye, unajua Kibwana alikuwa amesahaulika. Tutakuwa tunamuona kila wakati. Kwa hiyo kocha huyu namuona kuna vitu fulani fulani hivi anakwenda kutufanyia mazuri hasa kwenye ligi ya mabingwa. Unajua sisi dhamira yetu ligi ya mabingwa. Huku ligi kuu, huku tushabeba ligi mpaka tumeshachoka. Sisi ligi kuu ukienda pale makao makuu pale yani mpaka kabati limepinda kwa sababu ya makombe. Sasa sisi kombe tunaolitaka kwa udi na uvumba na mali hili hapa. Na siku yenyewe ni leo tarehe 26. Acha tumkunguta tuchukue pointi 3. Yani leo tunakwenda kuonyesha mwanga wa kwenda robo finali. Tunataka
Na uhakika huo wa kuchukua leo?
nani?
Nyie. Na uhakika kwa
Kwa unajua kila kitu ni mipango. Msimu uliopita tulicheza na Mamelodi Sundowns hapa. Mpaka alimpamba Mamelodi Sundowns wakasema professional. Lakini mwisho wa siku tukatoka sare. Nikaenda nikamnoa kwake kule. Mwisho wa siku ile gari ikakataliwa mpaka Waandishi wa habari BBC kule wakalaani sana kukataliwa lile goli. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba hata msimu ule tusingenyongwa, tungevuka nusu fainali, tukatoka nusu fainali tukaingia fainali, Mwenyezi Mungu angetubariki tungebeba ile kombe. Lakini sasa ukiangalia hata kwenye kombe la shirikisho tuliingiaga fainali, mwisho wa siku tukatolewa kwa kanuni. Kwa hiyo kwenye michuano hii ya kimataifa ni wazoefu. Sasa sisi tuna imani kabisa Mwenyezi Mungu akisimama nasi, ligi ya mabingwa msimu huu tunarudi nayo. Hatuna mbambamba sisi.
Sasa wachezaji, mwalimu mpya. Wachezaji watakuwa wamenasa zile mbinu za mwalimu huyu. Ghafla ghafla hivi.
Nani?
Wachezaji watakuwa wameshanasa mbinu za mwalimu huyu mpya.
Unaona unakiona kile kikosi cha Yanga? Yaani hatukakabidhiwa wewe pale kwa wachezaji wale unakwenda kushinda. Kwa sababu kila mchezaji pale anajua wajibu wake na kila mchezaji pale aka professional. Hebu mchukulie kwa mfano kama Pacome, mchukulie mfano Aziz Ki, mchukulie mfano Dube, mchukulie Baleke, wote hao maprofessional. Hapo sijamweka Max Nzengeli, sijamweka yule Msonda, sijamweka, yani hao wote ni maprofessional. Na ndio maana kocha huyu mpya ye mwenyewe kwanza kulikuwa kuna option, kuna timu kama mbili. Tulikuwa sisi na mwingine alikuwa na mhitaji kwao. Lakini mwisho wa siku mwenyewe akachungulia akapima, akaona nikienda kwa wananchi, kwa wachezaji wale na kwenda kuchukua ligi kuu mapema na klabu bingwa anatusua robo finali, nusu finali, hatimaye finali. Kwa sababu huyu ni kocha professional. Unajua kocha professional hata kafika leo hii. Yaani hata kafika leo hii mnapata ushindi. Yaani kocha professional hata kafika, yaani inategemeana na wachezaji aliokuwa nao. Sasa kwenye ile timu aliondoka ile Galaxy, wachezaji waliokuwa nao, na ndio maana unaona kila mchezo kapoteza mara sare kutokana na wachezaji waliokuwepo wadogo, na kilichomuondoa kule Galaxy anafua wachezaji, maana yule alikuwa na chuo kama unavyomuona Mtibwa Sugar, anafua wachezaji, alafu mwisho wa siku wale wachezaji wakiva wale viongozi wanawauza. Huyu bwana akaona hii kazi ya kutwanga maji kwenye kinu sitaki, na ndio maana akaamua kutimka. Kwa hiyo sasa amekuja huku ligi huku kwa wanaume wenye soka letu Dar es Salaam. Bwana, ukitaka uamini saa 10 mpaka saa 12 utanikuta kule na mwemweseka. Dube lei. Tunamuona ule mwamba. Wewe ushawahi kumuona Dube kanuna?
Tuelezee.
Unamshawahi kumuona amenuna?
Kabidhiwa mechi.
Wewe ushawahi kumuona amenuna? Yule mwamba sasa akiwa Azam FC alikuwa anatupia yule mwamba hatari.
Huko tumuone.
Amekuja huko watu wamemtia kamba, wamemtupia ukinyemba. Sasa na ndio maana tukaona bora tumpe siku maalum, tuiite Dube Day, ni siku ya kwenda kuimfungua. Dube leo asipotupia, tukionana kwa naomba ndai 10,000. Dube leo asipotupia leo. Asipotupia leo, ukiniona kule nidai shilingi 10,000. Leo ni mwendo wa kagusa kanyaga tuondoke. Dube huyo ye mwenyewe kwanza tangia ile juzi alivyosema amepewa ile Dube Day, kashaanza kutabasamu tabasamu. Sasa watoto wa Mudi walikuwa na mloga Azam FC na watoto wa Mudi, watu wa Ukinyemba wale kaka.
Mtampa wakati mgumu leo.
Na ndio maana nimekupa option. Dube leo asipotupia kamba ndani huko, mpira ukiisha kule saa 12, ukiniona tu welenga miwani mitatu. Ukiniona naomba unidai shilingi 10,000. Dube leo ni siku ya kwenda kujidai. Sasa wewe mwenyewe piga mahesabu. Kama Dube alikuwaga afunge na bado amempa kama siku yake kuelekea mechi ya kimataifa, wewe unaona kuna nini kinakwenda kutokea hapo? Wewe mwenyewe jiulize. Kuna nini? Kwa nini wasingempa Max Nzengeli? Kwa nini wasingempa Dube nani yule Pacome, Aziz Ki, wapo kina Mudathir? Kwa nini wasingempa?
Sababu hajafunga.
Lakini shindi. Sasa leo tuna option siku maalum, na waomba wananchi wote ambao hawajafika Benjamin Mkapa waje kwa wingi na dua zao kwenda kumfungua mwana wa mfalme. Tunamfungua na atafunguka. Hata babu yangu Mwendigunga nimeshaongea naye, wanakwambia tunakwenda kufungua vifungo walivyomfunga watoto wa Mudi. Watoto wa Mudi na Azam FC ndio walomfunga Dube. Sasa leo tunagusa tunaachia, Dube lazima atupie. Tunagusa. Yaani leo unaambiwa moto unaokwenda kuupeleka leo inaashiria kabisa tunalisaka taji la ligi la mabingwa. Wataka stake Ibenge lazima afe. Wataka stake Al Hilal lazima afe. Lazima afe. Anatokaje kwa Mkapa sasa? Anatokaje kwa mfano? Kama mtoto wa Mudi mwenyewe waga anapasuka, huyo Ibenge nani? Na ndio maana mpaka sasa hivi alivyoona kocha mpya ana wewe seka. Engineer Hersi anakuambia nataka nitoe Yanga hapa ilipokwenda mbali. Sasa alivyomwona yule Gamondi anatufelisha ndio maana kambwaga. Sasa tumemleta kocha mpya. Mechi ya kwanza ligi ya mabingwa. Ah kaka, wewe mwenyewe uogopi? Wewe uogopi? Yaani kocha mpya ligi ya mabingwa hii hapa. Alafu timu yenyewe Al Hilal.
Yaani atapata mateso makubwa humu ndani mwa kaka. Na ndio maana unamuona kila mwana Yanga sasa hivi anatamba, hana mbambamba, hana ubaya. Na ndio maana wale watoto wa Mudi wale wanataka kushindana na sisi. Naambia shindaneni lakini hamtotuweza. Na ndio maana hata kwenye ligi kuu wanajaribu kushindana na sisi, lakini wanasema sisi ni vidume ambao wanasema tutachelewa kula tu, kula kuko pale pale. Sasa leo tarehe 26. Kombe la shirikisho, kombe la luza, kombe la watu waliofeli kesho. Tunaona leo wananchi watupu, na sisi tunasema naam, twende wenyewe ligi ya mabingwa, kombe la shirikisho waje wenyewe. Sasa twende ndani tukashuhudie mbungi la Mjerumani, kitu kipya, chuma chiko likoli.
Asante sana.
Wewe ogopa sana kaka.